Roho ya uharibifu haiharibu tu vitu, inaharibu na mahusiano ya watu wa maana kwenye maisha yako.
The spirit of destruction doesn't only spoil things. It also spoils the relationships of good people in your life.
Hii roho ya uharibifu haiharibu tu magari, haiharibu tu vitu.
The spirit of destruction doesn't only spoil vehicles. It doesn't only destroy things.
Hii roho ya uharibifu ina uwezo wa kukuharibia mahusiano na watu potential, na watu wenye maana kwenye maisha.
The spirit of destruction has the ability to spoil relationship, potential relationships.
Ndio maana mimi huwa ninashangaa sana.
So that I'm amazed.
Yule mtu ambaye umejitoa na Mungu amekuruhusu kumsaidia, ndiko hako hako ambako katainuka kinyume na wewe.
The person that you want to help, that is where the person will come against you.
Kwa sababu roho ya uharibifu ina akili.
Because the spirit of destruction is smart.
Inajua uhusiano wenye faida
It knows the profitable relationship and the relationship that's not profitable.
na uhusiano usio na maana. Itakuharibia uhusiano na watu wa maana,
It will spoil the good relationship,
lakini uhusiano na wale vizibo utadumu vibaya mno.
but it will make you dwell with bad relationships.
Ndio maana watu wasio na msaada kwako,
That's why people who cannot even help you,
urafiki wenu ni imara.
the friendship is so strong.
Yaani ukimpigia tu simu ukamwambia vipi, anakuambia haina ngeu, haina tuta mwanangu, huko nyumbani nije.
When you call the person,
Lakini wale watu ambao ni potential, wale watu wenye tija wa mbolea, hawawezi wakakaa kwenye maisha yako hata miezi miwili.
but the potential people for you, they cannot stay in your life even 2 months.
Na wewe wakiondoka unajisifia.
And when they leave, you are proud.
Siku zote kwenye urafiki, jiulize swali moja.
Every day in friendship, ask yourself,
Ni nani anayefaidika kwenye urafiki?
who's the one profiting in the friendship?
Ni nani anayefaidika? Nani anayefaidika kwenye urafiki?
Who's the person profiting in that relationship?
Urafiki ambao wewe ndio unaofaidi, utunze na nguvu zako zote.
A friendship whereby you are the one profiting, take care of it.
Siwezi nikawa na uhusiano na Christopher Mwakasege, alafu ikatokea ule uhusiano umevunjika, alafu na mimi nikamwambia, huyu potelea mbali bwana, upotee bwana.
I cannot have a relationship with Christopher Mwakasege and that relationship gets broken, and I just take it easy.
Najua mimi nilikuwa na faida uhusiano.
I know that I'm the one who was profiting.
Uhusiano wangu na Apostle John Chi ukivunjika leo, siwezi nikamwambia, hey, kwani ni aje utanitafutaga mwenyewe.
My relationship with Apostle John Chi, if it's broken today, I cannot be proud about it.
Kwenye kila uhusiano, kabla ya kiburi na mizimu ya kwenu kuamka kuvimba kama kitenesi, lazima ujiulize kwenye urafiki huu nani aliyekuwa beneficiary, nani aliyekuwa na faidi?
In every relationship, ask yourself who was the beneficiary in it.
Kama wewe ndio ulikuwa na faidi, jifunze kuwa mdogo.
If you're the one who was benefiting, learn to be small.
Jifunze kuwa mdogo.
Learn to be small.
Kwa sababu kwenye kila urafiki kuna anayefaidi.
Because in every friendship,